Mimi ninavyoelewa kwa sababu yale ni maeneo ya kijiji, ni kwamba huyu ana hela zetu atuletee, tulikuwa tunalikodisha. Usikwepe majukumu, unakula mshahara. Na sisi hela hizo ziende zifanye kazi shughuli zingine. Unaona, una hela zetu tulikuwa tunalikodisha kwa 150,000, utuletee hizo hela zikaa hapo meza.
Mara nyingi sana sisi watumishi, kwa sababu lile shamba ni mali ya kijiji, badala ya kwenda kukodi, badala ya kwenda kufanyeje au kuzurura mitaani, nimelima mimi kama mimi kwa ajili ya kujiletea kipato, ni kama wananchi wanavyolima. Sio kwamba niingie kwenye kijiji mimi nikalie ofisini, wananchi wangu wanakwenda kulima, mimi nikae ofisini. Shamba lipo, nguvu ninazo, nililima mimi kama mtendaji, wala hatukukodi wala hata serikali sikuwahusisha, ili ni la kwangu. Nafikiri kuna kipindi fulani wa serikali waliniita kwamba wananchi wetu wanalalamika kwamba umelima shamba la kijiji. Nikasema jamani, mimi kama mtendaji ni mkulima, siwezi nikakaa ofisini nikasubiria mshahara, lazima na mimi nijitafutie lile la kijiji na kwa ajili ya kulinda mipaka. Mimi sikukodi ndugu zangu, mimi nililima kama mtendaji, nililima kwa niaba ya kulima kama wananchi wenzangu wanavyolima. Mimi nilikuwa nalima badala ya kukaa ofisini. Kama nilikosea basi nisamehewe, lakini mimi nililima nikijua sijafanya kosa.
Mimi naitwa Prosper Bernardo. Kwamba tunapokuwa tuna mtumishi wa serikali anafanya kazi katikati yetu, asiwe kama adui yetu. Huyu ni miongoni mwa watu wa jamii yetu. Sasa hawezi kuja katikati yetu ikawa sehemu ya manyanyaso, bali ajisikia ana amani, ili kupunguza makandokando mengine ya kupokea rushwa na mambo mengine. Kwa kuwa eneo la kijiji lilikuwepo na lina ekari za kutosha, na yeye anaweza kujishughulisha katika hilo. Sasa kwani tunaona ni vigumu sana kumruhusu kwamba aendelee kufanya hivyo ili kupunguza shida nyingine zinazo kujitokeza mpaka katuombeombe na rushwa kwenye mitubu yetu huko chini. Maana kama anakula na kushiba, kwa vyovyote vile atafanya kazi vizuri ya kutuhudumia sisi, wala hataomba ongo ongo hizi ndogo ndogo. Tunapokuwa pale kanisani pale sisi bwana tuna maeneo ya kanisa, lakini katekista akiwa anafanya kazi pale tunamwachia ekari kadhaa ili ale ashibe ndiye atuhubiri Injili. Na huyo kwa kuwa yuko hapa na kijiji kina eneo, kwani tunamfuata zaidi, tumkubalie kwamba ile eneo alitumia vizuri, amelitumia vizuri inavyohitajika. Mimi naomba wananchi tukubaliane kwamba huyu bwana kwa kuwa anajishughulisha na hilo, basi tumkubalie ili alime kwa maendeleo yake, lakini apate kutuhudumia vizuri.
Lakini vile vile huwezi kuwaongoza watu usiofanya kazi wanaoifanya. Watu hawa wanapofundishwa uongozi lazima wafanye kazi wanazohusiana na wale jamaa pia. Wewe unalima, mimi nakaa ofisini nakuja kusimamia mkulima, nitajua shida gani unazipata shambani? Lazima nifike shambani nione changamoto zako ni zipi. Huwezi kuhudumia mtu usiyemjua. Ndiyo maana watumishi wanachangamana na wakulima. Na toka mwanzo wa nchi imejengwa na wakulima na wafanyakazi, hawajawahi kutengana. Hayo mabenki mnayoyaona yametengenezwa na wakulima na wafanyakazi wakiwa kitu hiki. Sasa mbona mnatenganisha mipaka? Kwa nini chuki? Yupo mtu anafanya vibaya, tumwambie mtendaji hapo ulipoenda sio, tunataka twende hapa. Ndio maamuzi yetu wana kijiji, si ndio hivyo jamani? Hawa wanatukosea, hiki hatutaki, tunataka twende hivi. Akirudia tufanye maamuzi, si hapo? Mtendaji wa kata yupo. Lakini sasa si kwamba fulani ulifanya hivi ndio mwisho unachinjia hapo hapo. Tutapata mtu kweli? Nani mtakatifu huyo jamani mbele yetu?
Labda taarifa kidogo tu tuliweke vizuri.
Mimi nilikuwa naomba twende tu kwa mwangalizo, lakini kwa sababu kikao ni cha kwetu, tuamue namna nyingine asirudie, namna nyingine iende hivi.
Dokta, tuliweke tu vizuri kama taarifa.
Tunaomba twende hivyo kwa sababu wote tuko pamoja, tunategemeana.
Tuliweke vizuri kama taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sisi hawa watu sio maadui zetu, ila kumekuwa na tabia ya kutokushirikishwa. Kila jambo linalofanywa dokta hatushirikishwi. Yaani hata hii jazibo unayoiona wakati mwingine ni kwa sababu ya presha ya kutokaa tukabadilishana mawazo, presha ya mwaka mzima na kitu. Unategemea watakuwa sawa sawa? Ingekuwa kila robo mwaka unawashirikisha hao watu, leo wangeongea nini? Leo wana mwaka zaidi ya mwaka, presha ni kubwa. Kwa hiyo hichi kikao ukiona hii presha ni kwa sababu hawashirikishwi, vikao havipo. Leo tukikaa baada ya miezi mitatu tukakaa tena, hiyo presha unaitoa wapi? Unahoji kuhusu yapi? Na mengi yamejibiwa hapa.
Na unaona hata unachoambiwa hata swala la mahindi si ni wao kwa wao? Kwani mahindi umeambiwa ni wananchi? Si ni wao waliagizana tu kwamba sasa na wanaweka ng'ombe? Wakati mwingine tunaweza tukawa tunachezewa rafu na sisi hatuhitaji rafu. Yaani tunachezewa rafu za ajabu. Na sisi hatuhitaji kuwa sehemu ya watu ambao kwamba tumebeba maboga. Nataka waamini kwamba tumebeba vichwa. Kwa hiyo ni hivyo.